Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. And to the returning subscribers, thank you so much. Guys, sijui nicheke ama niseme nini kitu ya kwanza. Guys, kwa wale ambao hawajui Senior Dave, itabidi muwajue, mtaenda kutafuta channel yake. But mafans, mimi nilikasirika tu sana kwa kitu ambaye Champe alifanya. Sijui kama ni Champe ama ni Elvis. Kitu ya kwanza, wakati Senior Dave alipotea, walituambia Senior Dave amechenjiwa hospitali. Na after amechenjiwa hospitali, we expected these boys wakuja watuambie wamemtafuta na wamempata. Na after wamempata, maybe wamempata akiwa in this condition, ama hivi ndio ilifanyika, ama kama walimtransfer, this is the letter, vitu kama hizo watu explainie. But sisi hatujaona kitu kama hiyo, tumengoja hatujaona. So ni video ya Dave ndio tunaona tu ikiwa imeatachiwa na tunaona tu wameattach na thumbnail nasema sijui yako mochari, sijui yako hospitalized, mara ametuacha. Yaani mimi nashangaa hawa vijana. Kuna hata fan mmoja amesema kama ni Champe ama Elvis labda wanataka Dave akufe wachukue channel. But on my side I was like, kama hiyo video imepostiwa na hiyo heading, juu mimi nilishuku kama ni hiyo heading, mtu ameposti labda ni Champe na aliposti akiwa jaba. Sasa mnaua aje mtu before hata akufe? Then kitu ya kwanza, Senior Dave hatajui kama gari ilienda. Then ile condition ako nayo, astahili kuambiwa kitu yoyote ya kumtisha. Hawa vijana sijui akili imeamua aje. Then kumbuka kwa hii industry, Ndolo ni mgeni. Guys, mnaona Ndolo yuko hapo. Ndolo hajazoea hii mambo sana. Then Ndolo haezi enda upande wa kukuwa director. Of course mlisikia Dave alisema Champe amefunzwa kufanya nini? Kuedit. So he knows how to edit. Kati ya Elvis na Champe, hao watu wawili ndio wameedit hiyo video na wakapost that heading. Wamefanya wakashtua watu wengi, watu hawajakula, watu wameshikwa na stress, watu wengine walikuwa wanalia, mwingine ako like nita delete YouTube juu ya heading yenye haiko. Then hata heading penye wanaeka ni penye haifai. Juu ukiangalia penye hiyo heading ilikuwa imewekwa, hiyo heading imewekwa penye huyu jamaa bado ana bargain mambo na gari. So hata heading haiambatani na video. Sijui mbona wanafanya hivyo. Mimi nilisema tangu mwanzo, kama wanajua maybe heading haiko kwa kichwa ama maybe wamechanganyikiwa kidogo, wapost hata bila heading. We are going to watch. Senior Dave ni mtu wa watu wengi. Hata kama watapost bila heading, we are going to watch. Wamefanya vibaya kitu ya kwanza. Wacha tuone wakati Dave anakuja then asikie walikuwa wamemuua, asikie walikuwa wamempeleka mochari. Mimi sijui ata react aje. Juu Dave bado hajapata nafuu. Then kitu ya kwanza mkiangalia wako kwa bed. Wanasema sijui after wamembreakia news gari imeenda, jamaa ameishiwa kabisa, hivyo ndio venye alituacha. Hao watu wangekuwa na akili, ama sijui kama Elvis amerudi kwa ameanza kukula jaba. Then kuna mwingine alisema Elvis maybe ameanza kukua gaidi tena. Au kitu ya kwanza wangengoja Dave apone. After amepona ametoka hospitali, basi wange break news wamwambie boss, your car is missing. Tufanye aje tujue venye tutaipata. The same way Dave alifanya wakati Ndolo alikuwa amefanya nini, ameshikwa. Kumbuka alikuwa anaenda kuona Ndolo kule ndani kwa police station. But hakuwa yeye ambia Ndolo mamake ako kidnapped. Hakuwa yeye ambia Ndolo pikipiki imepeanwa kwa loan. Unaona? Alimwambia tu hiyo pikipiki anaenda kushikishia mtu ampatie pesa kidogo atoke and then mambo itakuwa sawa. But hawa vijana guys, kuna venye umetuangusha. Na kama hujafurahia ni sawa, na kama umefurahia kwa hiyo heading tena ni sawa. But mimi naona umefanya vibaya sana. Wanafaa wachapwe na mtume, wachapwe. Then hawa Elvis aliahidiwa na mtume, mkinihitaji omba. Elvis aombi. Elvis anajua yeye ndio vessel ya mtume, yeye ndiye anatumika na mtume, lakini aombi kwa nini? Wakati wanaenda mission yenye iko tough, yeye ndio inafaa aombe, hata asiangalie watu wengine. Inafaa aombe, aitishe uwepo wa Mungu ndio wajue watafanya nini. Acha hivyo, wamekuwa kicheza tu na picha na picha na picha, hatujui Dave yuko aje, Dave hatujui yuko wapi. Then hiyo hospitali tuli expect wakuje tuambie hospitali yenyewe maybe walimrefer ni ukweli alikuwa amezidiwa.
Juu hatuku expect kama hiyo mtu alifaa angezidiwa ni Ndolo. Juu Ndolo ndiye alikunywa sumu mingi. Guys, kuna game inachezwa hapa. Wasije wakachanganya kina Elvis. Elvis wasije wakaingia kwa mix. Kuna game inachezwa hapa. Kuna game inaendelea hapa ya madaktari. Na the so called sijui officer from the IPOA. Huyu ni fake officer. Then mkiangalia gari, gari ndio hiyo inaenda. Guys, hata mimi sishtuki ati mambo na gari. Kama ni gari inaenda, wacha iende. Gari ni vitu vya dunia. Kitu ya maana saa hizi ni uhai wa Dave. Hao watu wanafaa fight kwa uhai wa Dave. Akipatikana, vitu zingine zitapatikana. Mi sioni shida ati gari imepotea. Si tunaomba apone. Akipona Mungu atambariki na vitu vingi. Waendelee kutoa dhabihu. Jana tuli expect wakuje live labda. Waendelee kutoa dhabihu penye imebaki. But hawakuja. Sijui mbona wanashindanga kubahatisha. This thing is very serious. Labda mtu angeichukulia serious ni Dave, but hata Dave before apotee hakuwa anakuja live daily. Hiyo nini dhabihu ingekuwa imejaa. Sasa dhabihu yenyewe wanatoa, wanarudi kuitumia katika matibabu. Basi kama dhabihu haiguzwi, si waiweke kando, wakuje wachangishe pesa za hospitali. Hiyo hospitali ingine ambayo walitoka, yenye daktari alirefer Dave, nani Dave kwa hospitali ingine. Hiyo hospitali walihamisha Dave before the bill was cleared. Hatujui ilikuwa pesa ngapi. Sasa tujui wamelipa ama wajalipa. Kuna vitu vijana watu explain. Sijui wamelipa hiyo bill ama bill haijalipwa. Na kama imelipwa, imelipwa na nani? Na bill yenyewe ilikuwa how much? Juu bill tunajua ilikuwa ya Ndolo. Hatujui hiyo bill ilikuwa how much. Then kule hospitali wameenda, hawajatu explain wamempata yuko hai, yuko salama. Labda bill iko hivi na hivi, anaweza ongea ama ni nini inaendelea. Hatujui. And to the wife, ni sawa kukua mafichoni, yes, but at least hata bibi angekuja kutu update. Sasa una bibi ndiye angekuwa hata na manage hii channel. Juu kuna venye anaweza manage hata kama yuko mafichoni. Juu saizi bibi hafanyi kitu yoyote, Anita Dave. Hakuna kitu anafanya, yuko kwa nyumba, yuko mafichoni. So kuna vitu zingine kama Champe amelemewa na Elvis, juu vijana wanafanya kazi mingi. Then wamechanga, akili imepotea, as in they're not reasoning. Then mkiangalia Elvis bado yuko na kesi, hata kama mnaona vitu zenye ameanza kupost. Maybe ni hiyo kesi inafanya akuwe kama wazimu. Anapost vitu haziko, anapost mtu amekufa amepelekwa mochari. Mtu mwenyewe hatujamuona. Then Champe mnamuelewa, sometimes anakuanga jaba. So mtu angemanage hii kitu for now ni Anita Dave. Ange log in na ile account ingine. Of course anaweza log in hata na simu. Penye yako afungua sema wacha niingie kwa channel ya bwana, nijue ni nini inaendelea. Ambie vijana, naona mmechoka, kazi imekuwa mingi. Nyinyi fanyeni hivi, mtakuwa mnanipea hizo video, I'll be posting. Then anapitia penye makosa iko, anaondoa makosa. Ama anawapigia simu anawaambia no please that heading toa. Anita amekaa mahali ametulia, mimi sijui anakunywa strong tea ama anachoma nyama ama anafanya nini. Huyu ni mzee wake. Wakati mtu anakuua, kumbuka the tongue iko na ile nguvu, the power of the tongue. Wakati unaapa na unakiri na ile ulimi yako, ulimi ina nguvu. What if waseme hivyo kuwa amekufa amepeleka mochari, then kitu ikuje happen. Anita pia anatuangusha. Anita anahitaji kuchapwa na mtume. Juu amekaa ametulia, it's like ajui chenye kinaendelea, ama ni lugha waelewi Kiswahili. Anyway guys, I'm disappointed na sina mambo mengi. I was just to pass that message iniondokee. Hao watu wote wako na makosa, Anita, Champe na Elvis. Ndolo sitamweka hapa juu Ndolo haezi manage channel ya Dave, haezi. Ndolo ako hapo kama security for now. Guys, thank you for watching. Kama unajua just subscribe, make sure you subscribe. Na ulike, ikiwezekana you share that video. Thank you so much guys. I love you. Bye bye.